Okay, yes, hello. Kama unahitaji kutengeneza video kama hizi, ni video ambazo zina trend na ni video ambazo zinaenda sana viral huko TikTok. Okay, bila kupoteza muda, kitu cha kwanza kabisa na cha muhimu, unahakikisha una program ya KineMaster kwenye simu yako. Unaingia Play Store, kama una download hiyo program inaitwa KineMaster, unaidownload chapo, unaiweka kwenye simu yako. Unapomaliza kuidownload, kitu kinachofuata kabisa, kitu cha pili, unahakikisha unarekodi video, unarekodi video kama hii hapa, unarekodi video kama ya video kama hii hapa. Je, narekodi video kama hivi, mtu anaruka, anaruka, anaenda hatua moja anaruka, anaenda hatua moja anaruka. Okay, kama ulivyoiona utarekodi video kama hiyo. Ukishamaliza kurekodi video kama hiyo, utatoka. Ukishatoka utaenda kwenye programu yako uliyo download ya KineMaster. Okay, ukishaingia kwenye programu yako uliyo download, programu yenyewe itaonekana kama hivi. Utaifungua ianze kufunguka kama hivi, isubiri ifunguke ili uweze kutengeneza video yako safi kabisa, uweze kuposti huko TikTok na iweze kwenda viral. Kitu simple sana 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 sana, utasubiri italodi. Okay, kisha load kama hivi, utaenda kwenye sehemu ya juu kabisa imeandikwa create new, utaibonyeza hiyo sehemu ya juu imeandikwa create new, kisha ibonyeza hapa, utakuletea uchague namna gani skrini yako utakavyotaka iwe. Kwa vile umesha shuti kwa hii video tumeishuti skrini imesimama, basi tutaenda kwenye alama hii hapa hiyo, ili kusudi tuingie kwenye skrini za TikTok za kusimamisha video. Hapo utabonyeza hiyo video, utaklik. Ukisha click hapo, yes, utaiacha ifunguke. Kisha funguka, itafunguka, utaisubiri ifunguke programu yako ya KineMaster ili uweze kuandaa na kutengeneza hiyo video. Kuja hapa utaenda kuangalia video ulio rekodi, basi utaingia kwenye kamera yako ulipo rekodi video yenyewe hii hapa, utaibonyeza. Ukishaibonyeza basi itakuja hadi kwenye nani, kwenye programu yako ya KineMaster. Ikisha kuja video yako kama hii hapa, yes. Hapo cha kufuata sasa, utaanza kuingia kwenye alama hiyo hapo ya mkasi ambayo ni hapa, na alama hiyo hapo, utaibonyeza hiyo alama, kisha bonyeza, itakuletea, utaanza kuvuta video taratibu. Ukivuta taratibu, utamrusha mtu akiruka, hakikisha hajatua chini, una slip, unaingia kwenye hii alama hii hapo, una slip, una alama hii hapa, ngoja nikuonyeshe. Utaingia kwenye hiyo alama hii hapo, ukisha fika hapo, yani hakikisha mtu kabla ameruka juu, kabla hajashuka chini, una slip. Kisha slip hapo itajikata kama hivyo, alafu tena utavuta, alitembea hatua moja tena akaruka tena, utafikisha akiruka hapo hapo tena una slip. Ukisha slip unafuta hiyo video ya katikati. Kisha futa video ya katikati, unaenda tena una slip kabla hajashuka juu, yani mtu yuko juu una slip hiyo video kwa kipande kadogo sana, una slip wako tena unavuta sehemu ambayo ameruka, unamsubiri anaruka kama hivyo. Akisha ruka kabla hajashuka chini una slip. Ukisha slip unafuta hiyo ulio slip hiyo ya katikati, kipande cha katikati unakifuta tena unakata, una slip tena hapo kwenye kipande ambacho hajashuka, kabla hajashuka chini tena uta slip hapo ili kusudi uwe na nani hivyo hivyo, utakuwa unaenda una sweep hivyo, unakata, una sweep, unakata hadi mwisho wa video yako. Okay, ukishamaliza hapo basi zoezi lako utakuwa umekamilisha, video yako itakuwa imekamilika na itakuwa imeonekana kama hivi.
Asanteni sana kunisikiliza, like, comment, subscribe ili unapata kila video. Asanteni sana kwa kunisikiliza.